Bwana, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze michezo na burudani. Hapa ndipo sehemu pekee tunapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa Mwembe Yanga, ni na madhumuni yangu niweze kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na Mzee Malinyi. Mzee Malinyi, uko poa kweli kweli?
Niko poa ndugu yangu.
Unapigaje leo umeniambia?
Niko vizuri. Ukijaribu tu nakata shingo.
Zimbwembwe hizi.
Ukijaribu nakata, niko vizuri kaka. Yaani ukitumwa pengine nenda kamharibia Malinyi.
Na nani hapo? Umetumwa na nani?
Mtu yoyote mbaya wangu bwana anakutuma bwana nenda Malinyi kamjaribu. Eh bwana, ndugu zako watafikiri umegongwa na treni. Yaani utajiuliza huyu kaka kapigwa kachukua kareti au treni imemkanyaga. Shughuli yangu nzito, jipange.
Eh bwana, tulikuwa hapa juzi wakati Simba Sports Club anacheza. Tulifanya pia mahojiano. Nataka nifahamu kitu kimoja, nitarejea kwa ufupi alafu then tutahama. Simba uliridhishwa nayo lakini siku ile.
Simba nimeridhishwa nayo. Unajua shida tunashindwa kuelewa. Sawa eh? Sisi watu wa mpira tangu miaka ya nyuma tunaelewa kwa sababu timu ni matokeo. Nilikuambia juzi kwamba marehemu Pele, mfalme wa soka duniani, Pele alikuwa anasema hivi, mpira ni matokeo. Cheza mpira, fanya udambwidambwi, fanya nini, lakini unatakiwa upate point 3. Hata kama ulipiga golini kaingia, basi hiyo hiyo. Wewe umechukua point 3, ndicho kilichokuwa kinatakiwa. Tulichoangalia sisi ni matokeo juzi. Tumepata matokeo, tunashukuru. Yale mengine ni kama vile kusherehesha mpira wenyewe ulivyokuwepo. Sawa? Na ukiangalia timu sasa hivi imetoka pre-season. Timu zinapotoka pre-season zinafanya mazoezi magumu. Bado mili haijawa sawa. Sawa sawa. Tumekuja baada ya kutoka pre-season, tumerudi tu hapa. Tumekaa siku 3, tumekwenda kucheza dabi na tulitumia nguvu nyingi kama tushinde. Ukiangalia karibu dabi 5 za nyuma tulifungwa. Kwa hiyo tulitumia nguvu nyingi tushinde.
Weka na hii pia mmefunga.
Sawa. Ndio bahati mbaya Arajiga kasababisha yeye. Arajiga katia mwiko wake yeye Arajiga. Lakini kama mtani mimi alikuwa haniwezi. Ila Arajiga katia mwiko wake yeye. Arajiga. Sawa? Lakini kasema unaona? Na kakiri kwamba kweli amekwenda kwenye marejeo, ameona kweli Pacome alikuwa offside. Ila aliyomwangusha yule linesman, lakini anasema hawezi kumlaumu kwa sababu walikuwa mbali na tukio. Lakini sisi tunajua hii ni makusudi. Pale kila mtu alikuwa anaona ile ni makusudi tu. Na ndio kila siku hata Kayoko alisema hivyo hivyo. Lakini sisi tushaumia. Sisi tumeshaumia. Lakini tunasema hivi, haya mambo ya kuomba samani mpira umekwisha, sisi tumeshaumia, wao wameshaingiza hela zao benki. Siku itakuja kuwaletea matatizo, tutashindwa. Wanadamu sisi tunanyonga.
Wameshaingiza
Wameshaingiza hela benki. Alafu tayari unatuomba sisi yani kama vile kutusawazisha mioyo yetu, unatuomba samani, lakini sisi tushatuumiza. Sisi tushaumia.
wakati kombe washaondoka.
Unajua watu wanaandaa timu ujue. Tumetoka pre-season, tumetumia hela nyingi pre-season. Sawa, tunakuja hapa kwenye dabi, tushinde dabi. Wewe unatumia nguvu zako wewe kutufunga sisi. Wewe nguvu zako wewe. Twende na hoja sasa. Timu kwenye kucheza kama nilivyokuambia ilitoka pre-season. Tumekuja tumecheza mchezo mkubwa wa dabi. Tumetumia nguvu nyingi sana. Tumetoka hapa nafikiri tarehe 16. Sawa, tarehe 17 tumeondoka. Tumefika kule tarehe 18, tumefika kule nafikiri tarehe 18 alfajiri Gaborone. Sawa, tarehe 19 huwezi kufanya mazoezi magumu tena. Lazima ufanye mazoezi mepesi kwa sababu tumetoka safari, tumetoka kwenye uchovu. Sawa, mazoezi mepesi. Asubuhi tarehe 20 tunacheza. Ulitegemea nini?
Kwa hiyo kiufupi ratiba zimewabana.
Kabisa, ratiba zimebana, lakini tunashukuru tumepata matokeo. Aje hapa Gaborone tumalizane naye.
Bwana mzee wangu, nianzie hapa. Simba Sports Club wamerudi alfajiri ya leo. Lakini pia vile vile kurejea kwao, wanarejea pasina kocha na wala benchi lake la ufundi. Hii imezua mjadala mzito kweli kweli. Simba Sports Club kama klabu wenyewe bado hawajatoa taarifa kuhusiana na kocha Fadlu Davids, ila watu wanachokistaajabisha na kuyaona yale ya Firauni. Kwa nini Simba wanarejea nyumbani pasina kocha na benchi lake la ufundi?
Makocha wote duniani. Sawa, Simba sio ya kwanza kuondokewa na kocha hata kabla ligi haijaanza. Kuna wengine waliondokewa na makocha hapa. Sawa, katikati ya ligi. Unaelewa? Young Africans ameondoka Gamondi, Young Africans ameondoka Nabi, na alikuwa kocha mkubwa zaidi na walikuwa wanampenda, bado alikuwa anataka wape mafanikio, lakini aliondoka. Inategemea. Sawa, kwa mfano Fadlu Davids, sisi tulijua kabisa Fadlu Davids kama ataondoka. Tulijua baada ya fainali tukuisha lazima aondoke, kwa sababu kufika fainali timu nyingi zilishatia ofa, ikiwemo ni timu yake ambayo anayokwenda, ikiwemo ni timu anayokwenda.
Lakini
Alipofika nusu fainali tu walianza kutiatia maneno, tunakutaka na hivi na nini, sawa. Lakini tukaendelea please, tunaomba tumalize fainali.
mimi nina swali hapo mzee wangu. Yeye mwenyewe kipindi ambako anarejea ndani ya Simba Sports Club na wakati wanaondoka, alizungumza na kusema ya kwamba amekataa ofa zingine, ila ameamua amechagua kubaki na Simba kwa maana wamempa project waliokuwa wanaitaka. Akaenda pre-season akarudi akakutana na Young Africans akafungwa. Pengine hii sio sababu ya yeye kuamua kuondoka baada ya kuona miluzi ishakuwa mingi na kila mmoja anazungumza ya kwamba na kusema ya kwamba kocha hana mipango akiwa ndani ya benchi lake la ufundi kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Lakini pia vile vile mimi na wewe tujiulize, Jonathan Sowah amefanya vizuri kwenye misimu kadhaa wa kadha ndani ya ligi kuu pamoja na kipindi yuko Ghana. Leo hii yuko ndani ya Simba Sports Club. Kwa nini kocha hamtumii? Au sio chaguo namba moja la kocha?
Nafikiri haya ni maneno yetu tunazungumza mitaani. Mwalimu hawezi akawatumia wachezaji wote kwenye mechi. Kwa mfano mechi ya dabi ya Ngao, Jonathan Sowah anatumikia adhabu ya sheria za mpira au za kanuni za mpira. Sasa angempangaje? Kwa mfano juzi tumekwenda Gaborone, huwezi ukamaliza silaha zako zote. Sawa, huwezi ukamaliza silaha zako zote. Sasa Jonathan Sowah niseme tu ile ndio silaha ya mwisho. Yaani ile pale ilikuwa ndio silaha ya mwisho. Ile ndio silaha ya mwisho. Yaani kama ni vita mnapigana nchi na nchi, vinchi nchi na nchi, maka umetoa silaha zimepigana. Sasa unaona hapana. Sasa hapa sina tena kitu kingine, na kwenda kutoa silaha ya maangamizi. Hata Umoja wa Mataifa wakinihukumu sawa sawa, ndio Jonathan Sowah. Ile ni silaha ya maangamizi, ilikuwa inakuja kutumika kwenye mchezo wa marudiano. Ile ndio ilikuwa inakuja kutumika kwenye mchezo wa marudiano. Sawa, Gaborone atakachokipata hapa hata sahau. Hata sahau chuma kile kitakuwa ndani.
Kwenda bila kocha sasa.
Kocha yupo. Huwezi kusema Simba ina kocha. Matola yupo, si kocha. Kwani kadi nyekundu iko wapi?
Yule tayari ana kadi nyekundu.
Mimi wewe unavyojua Simba. Kwa mfano umezungumza, umemuuliza swali Mwarabu kwamba unakwenda na Fountain Gate hauna kocha. Kocha yupo Matola. Matola kadira imuhusu hapa kwenye ligi kuu. Mpaka tunapokwenda tarehe 27, kwa sababu mechi inachezwa tarehe 27, tayari Simba ni timu kubwa. Kocha atakuwa kishapatikana. Kwa sababu Simba ikitoa ikiingiza tu kwenye mtandao, na nafikiri pengine tangu jana, sawa, au tangu ile juzi, pengine tayari huko kwenye mtandao ma CV ya watu yako kibao, ni kuyachambua tu. Sawa, ni kuyachambua. Kwa sababu kuna tetesi kama unavyosikia Lia Gamondi, sawa sawa. Gamondi akipata ofa ya Simba lazima yeye anaweza kuvunja mkataba tu kule Singida. Ofa ya Simba ni kubwa kushinda Singida. Kwa mfano Nabi, Nazed Nabi tayari amefukuzwa kazi. Wapi? Kaizer Chiefs. Hana kazi. Sawa, yule ni kocha. Sawa. Ukocha ndio kazi yake. Kwa hiyo nafikiri yeye atakuwa tia maombi yake. Pia vile vile kuna tetesi huenda naye hata kocha wa timu ya taifa ya Madagascar ametia CV. Sasa subiri tarehe 27. Yaani baada ya Fountain Gate au siku ya Fountain Gate kocha mpya atakuwa tayari ameshapatikana, kabla hajakaa kwenye benchi ataonyeshwa. Kwa hiyo swala la kocha ili sina wasiwasi. Mimi najua management ya Simba, bodi ya wakurugenzi, tajiri yuko kazini. Swala la kocha ondoa hilo kabisa.
Bwana umemzungumzia Miguel Gamondi. Kipindi yuko Young Africans, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumkashifu na kusema ya kwamba sio kocha wa viwango. Leo hii unazungumza ni kocha mzuri akija kwa upande wenu. Kibaya kwa mwenzio, kwako wewe kizuri.
Nilishakwambia siku zote ushabiki wa Simba na Yanga, mimi sitakiwi. Mimi mtu wa Simba, Simba Sports Club, sitakiwi kukubali kitu cha Yanga hata kama kitakuwa kizuri. Ukiniuliza mbele ya like ya watu, hata kama moyoni kwangu najua ni kizuri, lakini hapa sitakiwi kusema kile kizuri, lazima nikandie tu, lazima nikandie ili utani uendelee. Na mtu wa Yanga vile vile, kitu cha Simba hataki kukubali, hata kama leo kwake anajua mtu huyu ni mzuri, lazima akandie ili utani uwe una vibe.
Kwa hiyo Miguel Gamondi ni kocha mzuri.
Kocha mzuri sikaifikisha Yanga robo finali.
Kwa sasa hivi yuko Singida.
Si umeona amefikisha Yanga robo finali? Na wakadhulumiwa goal na Mamelodi.
Wakadhulumiwa goli
Leo nakiri, leo nakiri.
na Mamelodi.
Leo nakiri leo.
Wakadhulumiwa goli na Mamelodi. Ile ilikuwa goli kabisa, lakini ndio hivyo tena. Pengine Mamelodi ana pesa nyingi na rais wao ndio rais wa timu ya CAF, rais wa CAF ndio hivyo tena.
Kwa hiyo leo nakiri ya kwamba Young Africans walizulumiwa goli dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kila mtu aliona, kwani hukuona? Kila mtu aliona, kwani wewe hukuona? Lakini kwa habari zetu za Kariakoo lazima ilikuwa kwenye ili ubishano uendelee kwamba ile haikuwa goli, lakini leo nasema ilikuwa goli zaidi, lilikuwa goli zaidi, ila tu alinyimwa.
Bwana, matarajio ya Simba Sports Club ni kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hii. Kocha Fadlu, nilisikia watu wakiwa wanazungumza na kusema ya kwamba matarajio yake mengi ya wachezaji wengi waliokuwa wakiletwa sio first priority ambavyo yeye alikuwa anahitaji.
Ndio.
Pengine hii inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuondoka baada ya kuona kila chaguo analokuja ambalo ni Simba Sports Club, nikikwambia ni namba moja, si namba moja, naenda kupewa namba mbili. Nikiwa na maana ukimkosa huyu basi umlete huyu. Sasa huyo niliyemkosa wanamuona yuko kwa watani, basi yule wa pili ambaye umlete huyu ndo anatua Simba Sports Club.
Unajua mengi yatazungumzwa. Hata sasa hivi nilikuwa kwenye basi na wasikia clown wanabishana, akina Hans Raphael wanajaribu kuleta uongo. Sawa, akiwemo mtoto wa Hans Raphael anajaribu kuleta uongo. Uongo anaoleta yeye kwamba eti Fadlu ameamua kuondoka, kwamba kuna baadhi ya facility ambazo alizokubaliana na viongozi wa Simba, kwa mfano kama kiwanja kilikuwa kiboreshwe, sio vifaa vya mazoezi, sio na nini, amerudi amevikuta vile havipo. Kwa hiyo yeye ameamua kuondoka. Sawa sawa. Sasa Simba timu kubwa ile pale inakosaje vifaa vya mazoezi kama sio uongo? Uwanja ule pale wa Bunju una pichi nzuri ile pale.
Yes, yuko ndani
Anataka pichi gani Fadlu? Anasema hivi anataka pichi gani Fadlu? Kwa mfano, tulia, usilete pombe, tulia. Sawa, tulia. Unasikia rafiki yangu? Fadlu, sawa, Fadlu mwaka huu ukisema kuhusu wachezaji, wachezaji hao amesajili yeye. Sawa, kasajili Tiageni wachezaji hao au kasajili Magoli au kasajili Babla?
au kasajili Mangongo.
Unasikia bwana? Huyo huko achana naye, wanachama achana naye. Huyo asingeweza kusajili kwa sababu hatumtaki. Huyo hatumtaki, huyo tutajie kabisa. Yaani usinitajie kabisa huyo mtu. Achana naye. Yeye amalize muda wake. Sawa? Huyo usinitajie kabisa. Nakwambia wale kule kwenye fedha. Sawa? Amepewa yeye safari mchezaji anayemtaka yeye. Hawa wote unawakuta wakina Maema, sijui wakina Lushaina, sijui wakina nani, sijui nani, wote amewataka yeye, chaguo lake yeye. Anasema tajiri kati ya pesa kamleta. Hata alikuwa anataka wachezaji gani? Ama pengine iwe yeye kama sababu zake unazosema, pengine amejitathmini kushindwa kumfunga mtani dabi 4. Pengine amejitathmini kiakili zaidi kwamba da, inaonekana pengine nisiye nikazali. Unajua kwenye ukocha unaweza kuwa umesoma lakini ukawa huna bahati. Sawa, unaweza kuwa una CV nzuri ukawa huna bahati. Au unaweza kuwa kwenye timu fulani ukawa una bahati nayo, lakini ukaenda timu nyingine ukawa huna bahati nayo. Tumeona akina Mourinho. Mourinho aliwapa ubingwa FC Porto. UEFA ndogo. Alipotoka pale akaenda zake Inter Milan. Sawa? Alipotoka pale akaenda zake Chelsea. Chelsea hakuwapa kitu. Sawa? Alipotoka pale akaenda Inter Milan akawapa ubingwa. Sawa sawa. Aliporudi Manchester United akakosa bahati. Sawa? Kwa hiyo ni bahati. Unaweza kukuta yeye pengine hana bahati ya kuwafunga Yanga. Sawa? Na pengine amejitathmini kwamba da, wachezaji hao nimeleta mimi na nisipochukua ubingwa mwaka huu na dabi ya kwanza nishafungwa, pengine ile inakuja nijitathmini mapema. Kawapigia wale pengine Raja Casablanca, jamani mimi nafungua ile nataka kuja huku, hapa tena huku imeshakuwa ngumu. Hapa nimekaliwa kooni. Nitawaeleza nini hawana Simba? Timu nimesajili mwenyewe hii. Hivyo vitu vipo. Pengine amejiongeza kikubwa zaidi. Sisi tunachosema tu kocha wetu Fadlu Davids tulikuwa tunataka kuendelea naye, lakini yeye kwa sababu amesema amepata ofa kubwa, sawa sawa, uweze kukataa hela, sisi tunamtakia kila laheri. Yeye akaendelea na maisha mengine na sisi tutaendelea na maisha mengine.
Nikushukuru sana mzee wangu mzee Malinyi.
Asante sana.